Tunaposema huduma za nishati na maji ambazo zinadhibitiwa na EWURA, tuna maana ya maji, hasa maji safi na maji taka, lakini pia kwenye nishati kuna umeme, kuna gesi asilia, lakini pia kuna bidhaa za petroli. Hizo ndizo huduma ambazo zinadhibitiwa na EWURA na ambazo sisi kama Baraza la Ushauri wa Watumiaji wa Huduma za Nishati na Maji tunahakikisha kwamba tunawakilisha watumiaji wake. Tunawakilisha namna gani? Kwanza kabisa, sehemu yoyote ambayo kuna maslahi au kuna haki ya watumiaji wa nishati na maji, sisi kama baraza tunakuwepo pale kwa ajili ya kutetea hizo haki. Hiyo ndio kazi yetu kubwa. Tunakuwa pale kuhakikisha kwamba haki za watumiaji wa nishati na maji zinazingatiwa sehemu yoyote ile ambako zinahusika. Lakini pia tunatoa elimu kwa watumiaji wajue haki zao, wajue wajibu wao na namna mbalimbali ya kutatua kero ambazo wanakutana nazo kwenye matumizi ya nishati na maji. Kwa hiyo ndio kazi kubwa hasa ya baraza, kuwawakilisha watumiaji wa nishati na maji, lakini pia tunawapa elimu wajue haki zao na wajibu wao katika hii sekta ya nishati na maji, na lengo kubwa ni kuboresha ufanisi katika matumizi haya ya nishati na maji, lakini pia katika kutoa huduma hizi za nishati na maji. Kwa hiyo lengo kubwa ni hilo, kuhakikisha kwamba watoa huduma wa nishati na maji wanakuwa wafanisi. Kwa hiyo hiyo inapelekea watumiaji wa nishati na maji wanapata huduma bora. Kama kamati ya EWURA CCC ya mkoa, kazi yao kubwa kabisa ni ku create awareness, yani manake ni kuwapa uelewa wale watumiaji wa nishati na maji wa mkoa, kuwapa uelewa kwanza kabisa wajue kwamba kuna chombo chao ambacho kinawawakilisha, kinawatetea, lakini pia waweze kuelewa haki zao na wajibu wao katika swala zima la matumizi haya ya nishati na maji. Hiyo ndio kazi kubwa ya kamati, lakini pia kuwafahamisha watumiaji wa nishati na maji katika mkoa husika namna ya kutatua kero mbalimbali ambazo wanakutana nazo kwenye matumizi ya nishati na maji. Sasa kwa mfano leo hapa Tabora tunafanya semina ya uelimishaji kwa viongozi wa dini. Yani manake ni mapadri, wachungaji, mashehe, viongozi wote wa dini. Tunawafanyia semina ili kuwafahamisha kwanza kabisa wajue kwamba kuna chombo hiki Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Nishati na Maji, lakini pia baada ya kujua sasa tuweze pia kuwapa elimu namna gani ambayo wanaweza pia na wao wakawafahamisha waumini wao matumizi bora ya hizi huduma za nishati na maji, lakini pia wajue pia haki zao na wajibu wao na namna ya kutetea ya kutatua kero mbalimbali ambazo wanakutana nazo kwenye matumizi ya nishati na maji. Kwa hiyo hiyo ndio kubwa kabisa ambalo tumelifanya kwa viongozi wa dini, kuwafahamisha, kuwapa elimu watujue sisi tunafanya kazi gani kama Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Nishati na Maji, lakini pia wapeleke hii elimu ambayo tumewapatia kwa waumini wao, na lengo kubwa kabisa ni kuwawezesha waumini wao wawe na ufahamu wa matumizi sahihi, matumizi bora ya nishati na maji, lakini pia namna ya kutatua kero ambazo wanakutana nazo kwenye matumizi ya nishati na maji. Na kwa nini tumechagua viongozi wa dini? Ingawa huwa tunafanya semina hizi za uelimishaji kwa makundi mbalimbali katika jamii, lakini mara nyingi huwa tunaanza na viongozi wa dini kwa sababu viongozi wa dini wana watu nyuma yao, watu wengi. Tunafahamu kabisa kwamba kwenye jamii zetu za Tanzania hii watu wengi wana dini. Watu wengi wana dini. Kwa hiyo either watu watakuwa Waislamu au Wakristo. Kwa hiyo watakuwa nyuma ya viongozi hawa wa dini.
Niseme mafunzo ambayo tumeyapata leo kutoka EWURA CCC na wadau wengine ni mafunzo ambayo ni mazuri, lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo nimejifunza siku ya leo. Kwa mfano, upande wa utumiaji wa nishati ya petroli, matumizi ya maji, pamoja na kuweza kupata kufahamu haki mbalimbali kama mimi mtumiaji ninazostahili kupata. Ni kweli mimi sijawahi kupata mafunzo haya na hatujawahi kupata mafunzo haya, lakini pia ninaamini na watu wengi. Nafikiri kwa sababu jamii wanatumia vitu kama hivi, wakipata mafunzo kama haya, ninaamini kabisa tunaweza tukawa na uchumi mzuri. Baada ya mimi kupata elimu hii siwezi nikakaa kimya, kwa sababu nina watu wengi na nilichowaza mimi nitakutana na Wachungaji wenzangu nitawapa elimu ambayo mimi nimeipata na nitawatuma na wao katika makanisa yao waweze kuwafahamisha wale waumini ambao wanawasimamia, kwa sababu hao ndio jamii inayofanya matumizi hayo na kujua haki zao za msingi wanazohitaji kuzipata kupitia matumizi ya nishati pamoja na vitu mbalimbali.
Kwa elimu kwa mkoa wa Tabora tunaendelea kuitoa kwa makundi tofauti tofauti, kama leo ambavyo tunawapa viongozi wa dini, na kipindi kilichopita tumeweza kufikia makundi tofauti tofauti ikiwemo makundi ya wajasiriamali, wa mama, vikundi vya kina mama, lakini vile vile madereva bodaboda, na pia tumepitia kwenye shule mbalimbali za misingi na sekondari. Hii yote ni kuhakikisha kwamba tunagusa kila kundi, kuhakikisha wanapata kujua haki zao na wajibu wao. Lakini pia tuna mikakati tofauti tofauti ya kuhakikisha watumiaji walio makundi yaliyobaki tunaweza kuwafikia. Na mpango tulionao sasa ni kwenda kwa madereva bajaji, lakini kundi ambalo pia tunaliangalia kwa upana wake ni kwenda kwa wenye viti wa serikali za mitaa, kwa sababu pia wao wanakaa na watu huko mitaani, yani kwamba wanakuwa na watu muda wote. Kwa hiyo tunaamini kwamba makundi tunawafikia na wao wanaweza kuwa mabalozi wazuri katika kuhakikisha EWURA CCC inafahamika kwa upana zaidi na watu kuweza kujua haki na wajibu wao.